Ya watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali hili, bila shaka nawe ni miongoni. So ila kama unajihusisha na masuala ya importations ya of goods from Chinese to Tanzania kwa kutumia your smartphone, hii content inakuhusu. Ipo hivi, ya watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni vitu gani ambavyo vinafanyika kwenye zile cargo za usafirishaji baada ya wao kuweza kupokea mzigo wangu. So sasa hivi kuna makampuni mengi ya usafirishaji na kila kampuni huwa inakuwa ina taarifa zake, au kila kampuni inakuwa ina namna yake ya kuweza kuendesha zile programs za baada ya kupokea na mzigo wako. Kila kampuni ina taratibu wake, kila kuna taratibu ambazo ni common kwa wote. Kwa kila kampuni lazima ifanye hivyo, ndo ambazo nitazigusia sana. Sasa iko hivi, kampuni baada ya kupokea mzigo wako, sawa, baada ya kupokea mzigo wako, wakishapokea tu mzigo wako, sawa, wanakupatia notifications. Sasa hiyo sasa unakuuliza kwamba hivi notification utanipatiaje wakati hawana namba zangu? Ndio maana nikasema kwamba ile shipping mark, zile taarifa ambazo zitawekwa, shipping mark ni taarifa ambazo zinawekwa juu ya mzigo wako, zinabidi ziweke pamoja na namba zako za simu. Kwa zile namba zako za simu ndizo ambazo zitatumika kuweza kukupatia notification kwamba ile kampuni imekwisha weza kupokea ya mzigo wako. Ndio kitu ambacho ya watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali hili, bila shaka nawe ni miongoni. So ila kama unajihusisha na masuala ya importations ya of goods from Chinese to Tanzania kwa kutumia your smartphone, hii content inakuhusu. Ipo hivi, ya watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni vitu gani ambavyo vinafanyika kwenye zile cargo za usafirishaji baada ya wao kuweza kupokea mzigo wangu. So sasa hivi kuna makampuni mengi ya usafirishaji na kila kampuni huwa inakuwa ina taarifa zake, au kila kampuni inakuwa ina namna yake ya kuweza kuendesha zile programs za baada ya kupokea na mzigo wako. Kila kampuni ina taratibu wake, kila kuna taratibu ambazo ni common kwa wote. Kwa kila kampuni lazima ifanye hivyo, ndo ambazo nitazigusia sana. Sasa iko hivi, kampuni baada ya kupokea mzigo wako, sawa, baada ya kupokea mzigo wako, ukishapokea tu mzigo wako, sawa, wanakupatia notifications. Sasa hiyo sasa unakuuliza kwamba hivi notification utanipatiaje wakati hawana namba zangu? Ndio maana nikasema kwamba ile shipping mark, zile taarifa ambazo zitawekwa, shipping mark ni taarifa ambazo zinawekwa juu ya mzigo wako, zinabidi ziweke pamoja na namba zako za simu. Kwa zile namba zako za simu ndizo ambazo zitatumika kuweza kukupatia notification kwamba ile kampuni imekwisha weza kupokea ya mzigo wako. Ndio kitu ambacho wanakifanya. Sasa baada ya hapo pia watakwambia kwamba kitu cha pili ambacho ni common ni kwamba watakwambia kwamba ni baada ya siku ngapi mzigo wako utaweza kubi transport from Chinese to Tanzania, kwamba mzigo wako utaanza kusafirishwa siku gani, aidha watakwambia ni baada ya wiki, aidha ni baada ya siku ngapi. So watakwambia. Kwa hizo ni taarifa mbili ambazo ni common sana, lazima waweze kukwambia. Kwa lakini kama ambavyo nikushakwambia hapo awali, kila kampuni ya usafirishaji ina taratibu zake, ila kuna taratibu ambazo ni common kwa kila kampuni ambayo inafanya masuala ya transportation. So sina mengi kuzungumza, usite kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili kuweza kupata tips kama hizi ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuelewa kwa kina zaidi.
Na kufanya importations ya products from Chinese to Tanzania via kwa kutumia simu janja yako. It is your smartphones only is needed to import the lot of goods from Chinese to Tanzania. So you are welcome. Thanks.